Basi kwa hayo na mengine mengi ni kusihi ungana nasi, lakini kwanza ni muktasari tu wa yale tulionayo. Watanzania watakiwa kuanza mwaka mpya 2018 kwa mtazamo tofauti kuhusu hali ya maisha iliyopo hivi sasa nchini kwa kujitahidi kubadili hali zao za kimaisha badala ya kuendelea kuilaumu serikali kuhusu mabadiliko ya kiuchumi yaliyopo. Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein awaagiza wakuu wa mikoa Zanzibar kumpatia taarifa utekelezaji wa zoezi la usafi wa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kwa habari za biashara na uchumi, serikali yashauriwa kuboresha forodha ya Kashesha mpakani mwa Tanzania na Zambia ili kuongeza mapato tokanayo na kodi. Katika habari za kimataifa, katika mataifa mbalimbali duniani mwaka 2017 umeagwa na mwaka 2018 kukaribishwa kwa mbwembwe za aina mbalimbali. Na katika michezo na burudani, Rais wa Zanzibar yaagiza kamati ya Kombe la Mapinduzi na Wizara ya Michezo kupunguza viingilio ili kuwapa nafasi wadau wa soka kufurahia burudani hiyo. Na chama cha mameneja wa ligi kuu ya England champongeza kocha Arsene Wenger kwa kuivunja rekodi ya kocha Sir Alex Ferguson kwa kuiongoza Arsenal kwa mechi nyingi zaidi. Naitwa Juma Kasim ambaye nitakuwa mwenyeji wako usiku huu. Baadaye nitaungana na wenzangu katika habari za biashara, michezo. Kwa upande wa habari za kimataifa nitakuwepo mimi mwenyewe usiku huu. Tunaanza na taarifa yetu ya habari kwa habari za kitaifa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema kuwa ni lazima wananchi kutambua umuhimu wa kufanya usafi ili kujikinga na maradhi hasa ya mlipuko ambayo yanawaathiri watu wengi visiwani Zanzibar. Dr. Shein amesisitiza kwamba atafuatilia ufanyaji usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kupitia wakuu wa mikoa ili kujiridhisha na utekelezaji wa zoezi la usafi. Kutoka Zanzibar, Abdullah Pandu na taarifa zaidi.
Dr. Shein wakati akishiriki zoezi la usafi katika nyumba za wazee Sebleni, akizindua kampeni ya usafi katika mkoa wa Mjini Magharibi itakayotekelezwa katika kipindi cha mwaka mpya wa 2018 2019, anasema usafi hauna mbadala, kila mtu anapaswa kuwajibika katika hilo.
Mwanadamu ni usafi.
Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.
Watanzania wametakiwa kuanza mwaka mpya wa 2018 kwa mtazamo tofauti kuhusu hali ya maisha iliyopo hivi sasa nchini kwa kujitahidi kubadili hali zao za kimaisha badala ya kuendelea kuilalamikia serikali kuhusu mabadiliko ya kiuchumi yaliyopo. Mkombe Zanda na taarifa zaidi.
Umemwezesha rais wetu kutuongoza kwenye uchumi wa kati.
Ni ibada ya kuliombea taifa kwa mwaka mpya wa 2018 iliyofanywa na waumini wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Jerusalem Temple.
Tunakwenda katika mapumziko, tutakaporejea itakuwa ni wasaa wa jicho letu mikoani. Endelea kuwa nasi. Naam, asante mtazamaji wa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa jicho letu mikoani, na leo hii tupo mkoani Mara. Watoto zaidi ya 20 wanaosoma katika shule mbalimbali mkoani Mara wametajwa kuondolewa via vyao vya uzazi kutokana na wanaume kuwafanyia vitendo vya ukatili kwa kuwabaka na kuwasababishia maumivu makali. Jicho letu mkoani leo hii linaangazia mkoani Mara. Mwanahabari wetu Sadik Hunga anakuja na taarifa kamili.
Ambao na vibinti sasa vya miaka 10 zaidi ya 20 mkoa wa Mara ambao hawatozaa tena katika maisha yao kwa sababu wewe bazazi ulikuwa umetamani.
Akizungumza na viongozi na watendaji wa serikali katika ziara yake katika wilaya mbalimbali mkoani humu, mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Habari za biashara na uchumi zitafuata baada ya muda mfupi. Serikali imeshauriwa kuboresha mazingira ya kazi kwa watumishi waliopo katika forodha ya Kashesha mpakani mwa Tanzania na Zambia ili waweze kufanya kazi kwa uhuru, nguvu na kwa kujituma, tofauti na hivi sasa ambapo wanakabiliwa na changamoto ya vitendea kazi, hali inayosababisha serikali mapato yanayotokana na kodi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Samii Juma Kisika.
Hii ni boda muhimu ambayo inaelezwa kutumia na wageni na wenyeji wengi kuingia hapa nchini na hata kuvuka kwenda nchi jirani ya Zambia, lakini zaidi huwa wapo wanaovusha na kuingiza bidhaa zao pasipo kulipa kodi, kutokana na kutumia udhaifu wa kukosekana kwa udhibiti wa kiwango cha juu kwa watendaji wa mamlaka ya serikali ya Tanzania. Kukosekana kwa gari ya wafanyakazi wa idara ya mapato, idara ya mifugo na afya, nyumba kwa ajili ya makazi yasiyotosheleza kwa watumishi wa idara zote. Hizo ni baadhi ya changamoto anazoelezwa mkuu wa mkoa wa Rukwa kwa watumishi wa forodha hii ya Kasesha mara baada ya kuwasili hapo.
Mwisho wa habari za biashara na uchumi. Punde habari za kimataifa zitafuata. Endelea kuwa nasi. Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari na sasa ni habari za kimataifa. Katika mataifa mbalimbali duniani, mwaka mkongwe 2017 umeagwa na mwaka mpya 2018 kukaribishwa kwa mbwembwe za aina mbalimbali, ikizingatiwa pia tamaduni za watu katika nchi husika. Tupate taarifa zaidi.
Ni shamra shamra za kukaribisha mwaka mpya 2018. Heri za mwaka mpya ndilo neno limepamba moto ilipogonga saa 6 usiku juu ya alama. Na taifa la Marekani liko katika uwezo wetu wa masafa ya kufikiwa.
Sauti ya Samadu Hassan akamilisha uchambuzi wa habari za kimataifa. Hivi punde ni habari za michezo na burudani. Kusihi kwa moyo mkunjufu, endelea kuwa nasi. Samuel Dida atakujuvia katika michezo na burudani. Na mtazamaji, tukaribishe sasa katika sawa habari za michezo na burudani. Moja kwa moja nikupeleke kwake Samuel Dida. Samuel Dida, safi kabisa.
Naam, Juma Kasim. Heri ya mwaka 2018 bwana.
Mimi niseme kwako pia heri ya mwaka 2018. Karibu.
Asante sana. Ni tamati ya habari za michezo siku huu. Juma Kasim.
Asante Samuel Dida kwa kuwa mwenyeji wetu katika saa habari za michezo na burudani usiku huu. Na mpendwa mtazamaji, na huo ndio mwisho taarifa yetu ya habari kutoka hapa Star TV usiku huu. Kwa niaba ya chumba cha habari na mwenzangu Samuel Dida nami Juma Kasim, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Asante, lakini pia kheri ya mwaka mpya 2018.